Karibuni kwa ibada yetu ya siku ya leo, ikiwa ni ibada ya Ijumaa njema. Tutaanza ibada yetu na wimbo nambari 135, Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi,
Akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu.
huyo ya huyo
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu,
huyo, haleluya,
Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu,
huyo huyo, haleluya,
Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu.
huyo
Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu,
huyo, haleluya,
Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu,
huyo,
Haleluya.
Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa
ima Mwana Mungu. Hakika kwake tuone uzima, mwana wa Mungu. Baba na Mungu wetu, twaja mbele zako asubuhi ya leo na roho uliobondeka na kuvunjika, kusema ni asante kwa wema na fadhili zako Baba, tukiomba na tukitubu dhambi zetu, ewe mfalme wa rehema, tunapokuja katika nyumba lako, ewe Baba na Mungu wetu, kusherekea kufa kwako pale msalabani, kuteswa kwako na kubeba dhambi zetu, ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba wetu na Mungu wangu, tunakushukuru kwa maana umetenda yote kadri na mapenzi yako. Ulikuja na kukomboa ulimwengu. Baba wetu na Mungu wangu, uliteseka na ukachapwa mijeledi. Baba wetu, ulianguka mara saba kabla hujafika mahali ulienda Kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, ndiposa ulimwengu ukapate kukombolewa. Baba, ulipata kutoa kafara ambayo ulitosha, ewe Yesu Kristo. Mungu, tuseme nini ila tu kukuinua na kukushujudu wakati kama huu, ewe Yesu Kristo? Tunasema ni asante. Tunapotaka kuanza ibada yetu, tunakualika Roho wako Mtakatifu akapate kushuka, akapate kutuangazia mema, akapate kutunenea kupitia kwa neno lako, kupitia kwa nyimbo zako, ewe Mfalme Mungu wa Israeli. Tunasema ni asante kwa umbali huu umetutoa na ukatufikisha. Hakika umekuwa kule jangwani kwa siku 40 wakati ibilisi mwovu shetani alikuwa akikujaribu, lakini ulimwambia ya kwamba imeandikwa. Baba wetu na Mungu wangu, hata nasi tunasema ya kwamba imeandikwa. Hata kama tunapitia majaribu ya COVID-19, wakati ulimwengu unatingizika, ewe Mfalme wa ajabu, tutazidi kusimama na neno lako tukisema ya kwamba imeandikwa, ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ukapate kuturehemu. Baba, ukapate kututakasa. Baba, ukapate kutusafisha na damu ya mwanao Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, utujaze na Roho wako, ewe Mfalme wa ajabu. Baba wangu na Mungu wetu, ninakuita asubuhi ya leo ukapate kutamalaki kwa wale ambao wako nyumbani, ewe Mfalme Baba, wakapate kusikia neno lako. Baba, ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo tumejiachilia mbele zako, ukapate kutuongoza na kututawala kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huu ningekaribisha praise and worship kwa pambio, alafu na worship fupi tu, alafu tukapate kuendelea.
Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen.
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 Oh, nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen.
Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen.
Asante Yesu,
Asante Yesu,
asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
asante Yesu, asante Yesu,
oh, asante Yesu,
asante Yesu,
asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu,
asante Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe
Tukae chini kwa somo letu la siku ya leo.
God is good all the time.
All the time, God is good and that is his nature.
Our reading today comes from the book of Our reading today comes from the book of Matthew chapter 27, verses 32 to 35. Matthew chapter 27, verses 32 to 35. Our reading comes from the book of Matthew chapter 27, verses 32 to 35. If you are there, say amen.
Amen.
And I'll read 32. Now as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by the name. Him they compelled to bear his cross. And when they had come to a place called Golgotha, that is to say, place of a skull, they gave him sour wine mingled with gall to drink. But when he had tasted it, he would not drink. Then they crucified him and divided his garments, casting lots that it might be fulfilled, which was spoken by the prophet. They divided my garments among them, and for my clothing they cast lots. And that is the word of God.
Thanks be to God. Tutaimba wimbo wa kusikia neno Mwamba wenye imara, namba 106 katika nyimbo standard 106. Mwamba wenye imara. Mwamba wenye
Imara kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Nakwenda waraka wa Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari ule wa 18. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 8. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu ya siku hii. Ni siku ya pekee sana katika maisha yetu, jinsi ulivyoudhihirisha upendo wako kwa ulimwengu mzima kwa Toa mwanao Yesu Kristo aje afe kwa ajili ya dhambi zetu na ulimwengu mzima. Baba, tunapokutulia miguuni pako kusikia mausia yako Jehova, tuomba ukanene nasi ukitutia nguvu, maana tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Naomba tuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Naomba nilete salamu za Pasaka kwa washirika wetu wanaotutazama kwenye mtandao, washirika wetu wa kule St. James Kisaju na washirika wetu wa kule St. Mark's Ngutoto, St. Andrews wa Jamii Bora, pamoja na kanisa letu la St. Stephen Olonchi. Siku hii ni siku ambayo kama kanisa tunakumbuka mateso yake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka kifo chake pale msalabani ambacho kilikuwa ni kifo cha aibu. Tunakumbuka pia kufufuka kwake tutakapokutana siku ya Jumapili tukisherehekea ushindi wa kufufuka kwake kutoka kaburini. Maneno tuliyosomewa katika Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ile ya 32 ni mtazamo tu wa mambo ambayo Kristo alikuwa anayapitia katika safari yake ya kuelekea pale Golgotha, mahali aliposulubiwa. Na leo hii sitaki tu limit ama tuangalie sana mateso, kifo na kufufuka kwake Mwokozi, lakini pia ningependa tunapofikiria mambo hayo tuangalie maisha yetu na safari yetu katika njia ya kufikia wokovu wetu. Nitaguzia tu mambo matatu kwa jinsi ya ufupi ambayo yanajitokeza katika mistari michache hiyo tuliyoisoma. Na jambo la kwanza ni mstari wa 32 unaosema, hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simioni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Shika neno hilo, wakamshurutisha, wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Walimlazimisha kuubeba msalaba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza ningependa tuliangalie asubuhi ya leo ni wanafunzi wetu, discipleship, jinsi tunavyofuata Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mambo mengi hatujaelezewa kuhusu Simioni Mkirene huyu. Hatujui mambo mengi kumuhusu, lakini jambo tunaloelewa ni kwamba alikuwa ni msafiri aliyekuja katika Pasova ama Pasaka yake kusherehekea Pasaka katika mji mtakatifu wa Yerusalemu. Na maaskari walimlazimisha kuubeba msalaba huu, manake hakuwa amejitoa kwa hiari kuubeba msalaba huu. Ni kwa nini hakuwa amejitoa kuubeba msalaba huu? Maneno ya Paulo kwa Wakorintho yanatukumbusha kwamba ujumbe wa msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wapendwa, msalaba, kuubeba msalaba si jambo rahisi, si jambo rahisi, ni mzigo mzito, ni jambo la kuogofya, ni jambo zito. Nakumbuka miaka ile ambayo nilimpa Yesu Mwokozi maisha yangu, niliambiwa na rafiki zangu niliowapenda sana, tunakupatia siku chache and you'll come back to us, utajiunga pamoja nasi. Wapendwa, mambo haya yanatendeka, watu wanakuhesabia siku wakati unakiri kuwa Kristo Yesu ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yako. Msalaba huu ninapoutazama, ambao Simeoni alilazimishwa kuubeba, haukuwa msalaba msafi. Manake Yesu amepigwa, uko na damu nyingi. Msalaba huu si msafi kamwe, umejawa na jasho la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msalaba huu ni mzito ambaye hakuna mtu angependa kuukaribia. It was too heavy to be carried by one person. Ulikuwa ni msalaba wa aibu, maana ni criminals ama wahalifu peke yao walitakiwa kuubeba msalaba kwenda kusulubishwa. Pia Simeoni alikuwa kwenye starehe zake, kwa hivyo hakutaka kusumbuliwa. Kwa hivyo alilazimishwa kuubeba kwa sababu yeye alikuwa kwenye starehe zake. Kwa hivyo aliangukiwa tu na maaskari hawa, wakamwambia beba mzigo huu. Wapendwa, Simeon Mkirene anatuonesha nini? Wapendwa, hatuwezi kumfuata Yesu Mwokozi pasipo kujitoa wenyewe. Yesu akawaambia, kila anayetaka kunifuata ni lazima ajikane nafsi yake mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Ni lazima tuwe tayari kuachana na starehe zetu. Ni lazima tuwe tayari kuondoka kwenye mambo tunayoyapenda ili tukafuatane na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuwa mwanafunzi wa Yesu si rahisi, inatulazimu, maana kuna majukumu ya mwanafunzi wa Yesu ya kuishi katika njia za haki. Jambo la pili linalojitokeza ni mstari wa 33 na 34. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kinywaji kunywa divai iliyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Hakutaka kunywa. Shika neno hilo. Jesus refused to drink. Alikataa kuinywa. Jambo la pili ni uaminifu, faithfulness. Yesu Kristo alikuwa hapa ulimwenguni on a mission. Alikuwa na lengo ambalo lilimtoa kwenye enzi ya Baba kuja hapa ulimwenguni, na alikuwa tayari kutimiza lengo hilo. Kinywaji hiki, divai hii aliyopewa imechanganywa na nyongo, ilikuwa ni ya kutuliza maumivu na machungu aliyokuwa anayapitia, na hii ilipeanwa tu kwa hiari na kwa upendo wa wale walioshuhudia waliokuwa wakiteseka, machungu waliokuwa wanayapitia. Yesu alikataa kuinywa nyongo hii na divai hii iliyochanganywa kwa sababu alikuwa tayari kukamilisha mission yake. Alikuwa tayari kuyapitia mateso hayo, alikuwa tayari kupambana na kifo hicho, maana alijua he was here for a mission. Alikuwa hapa kwa ajili ya njia yetu ya wokovu. Alikuwa amejitoa kupitia machungu hayo, kupitia aibu hiyo, kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wapendwa, Yesu alipitia haya na alikubali kuyapitia kwa sababu ya machungu yetu na maisha yetu. Wapendwa, Yesu anatuonesha nini hapa? Anatuonesha ya kwamba tusikubali kushawishiwa na mambo tunayopitia kumwacha na kumtazamia Mungu katika maisha yetu. We should not allow the external forces, what is happening around us, to determine our degree of commitment to God. No matter what is happening around us, friends, we ought to be committed to do what is right and what is required of us as Christians. We should not compromise. Tusijichanganye kwa sababu ulimwengu unapenda kutuchanganya. Kama jinsi divai ilivyochanganywa na nyongo, ndivyo ulimwengu unapenda kuchanganya maisha yetu ili tukasahau malengo na makusudio yetu katika njia ya wokovu. Yesu anatuonesha umuhimu wa kubaki kuwa waaminifu toward our missions. Wengi wetu saa hii tunalia corona. Tunapoitwa kumtumikia Mungu, we claim corona. Tunapoitwa kujitoa kwa kazi ya Mungu, tunalia corona. Wapendwa, tusikubali kuwa compromise. Corona iko, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu na ataendelea kuabudiwa. Kuwepo na corona isiwepo, yeye hajabadilika, yuko kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Jambo la tatu na la mwisho ningependa tuliangalie hapa ni mstari wa 35. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii. Waliigawa nguo zake kati yao, na juu ya vazi lake walipiga kura. Walipokwisha kumsulubisha, walipokwisha kumsulubisha. Msalaba ulikuwa ni wa serious criminals, na ilikuwa ni kifo cha polepole na cha uchungu. Msalaba, Yesu alipitia kifo cha polepole na cha uchungu. Kilikuwa ni kifo cha laana. Alichukua laana zako na zangu ili tupate kuishi. Alichukua laana zako na zangu ili tupate kumwabudu. Wapendwa, wakati huu tunapopitia janga hili la korona, tuelewe kwamba Yesu kwa mapigo yake pale msalabani tulipona. Tusisahau andiko hilo kwamba kwa mapigo yake tumepona. Amepigwa tupone, tupokee uzima wa milele. Alichukua laana zetu akajitwika yeye mwenyewe, alilipa gharama ya dhambi. Wapendwa, la msingi na linalohitajika kwa wakati na kipindi kama hiki ni sisi wenyewe kujimwaga na kujiwachilia mikononi mwake. Hivyo ninamalizia na kusema hivi, Pasaka ya leo ama Ijumaa njema hii inatukumbusha mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni lazima tujitoe kumtetea Yesu. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni bendera mukae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki.
Our faith. Tusikubali imani yetu ikapotea. Jambo la pili ni lazima tubaki waaminifu no matter what. Haijalishi ni nini kinachotuzunguka, haijalishi imani yetu itapigwa kutoka wapi na wapi, ni lazima tukubali kubaki waaminifu. Let us remain faithful to our God. Let us remain faithful to our Christian commitments. Maana uaminifu wake ni wa milele. Na jambo la mwisho, tukubali kumfuata, tukiri kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. With this, tunaweza sema ya kwamba kama jinsi Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba pale jangwani, Kristo ameinuliwa ili kila muaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Swali kubwa ni je, do you believe in Jesus? Na kama unamwamini, moyo wako upate amani na utulivu, kwa sababu yeye ni mwema siku zote, na vita vya maisha yetu atapigana kwa niaba yako, atapigana kwa niaba yangu. Tusichoke kumtazamia, maana yeye ni wa kutegemewa. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Sioshwi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Apendezewi Mungu, ila damu yake Yesu. Hakuna, kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila.
Ila damu yake Yesu.
Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, ulipitia mateso mengi hapa ulimwenguni, ukafa kifo cha aibu msalabani, na siku ya tatu ukafufuka. Na hapa ndipo tumaini letu lilipo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Baba wa uzima, wakati tunaposherehekea matendo yako haya, tuna mambo mengi tunayoyapitia kama wanadamu wanaoishi wakati huu. Tunakusihi kwa huruma zako uketie kwenye kiti cha enzi, ukatukumbuke. Kumbuka rehema zako na upendo wako, ukatuponye na kutuokoa kutokana na ugonjwa wa korona. Tunakumbuka jamii zetu, tunakumbuka na kanisa lako, tunakumbuka ulimwengu mzima. Baba, ukatusaidie na ukatupiganie. Chanjo inayoendelea kwa ugonjwa huu, Baba, tunaomba isije ikatudhuru, bali ikawe ni ya manufaa na ikawe ni ya uponyaji kwa maisha yetu kama wanadamu. Tusaidie kuishi, tuendelee kutangaza wema na uaminifu wako. Walio hospitalini tunawaombea, waliopoteza wapendwa wao tunawaombea, ukawape faraja, ukawape na uponyaji. Jehova, uinuliwe na utukuzwe, maana tuomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupewe wimbo wa sadaka. Yes.
Tusimame. Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Aliubeba dhambi zetu akaelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Msalaba kaelekea Goligotha. Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha.
Msalaba kaelekea Goligotha. Aliubeba dhambi zetu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa nafasi fupi hii ambayo umetupa kuja kutafakari wema na uzuri wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha yetu, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya kanisa lako. Vipawa hivi vimetoka mifukoni mwa wajoli wako, twaomba ukazibariki na kuzitakasa. Bwana wa uzima, unapovibariki, tubariki na maisha yetu. Kutana na mahitaji ya kanisa lako, kutana na mahitaji la taifa la Kenya, kutana na mahitaji ya ulimwengu mzima, kutana na mahitaji yetu kama wanadamu. Bwana, ukapigane vita vyetu, maana tumaini letu ni katika wewe. Na sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu zote za wanadamu, kalinde nia zenu na mawazo yenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikakae nanyi sasa na hata milele. Amen, amen, amen.
Amen. Na sasa tusemezane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Tupe pambio ya kutoka.
Tunaomba uwepo wako
Enda nasi.
Ewe Bwana
Wa majeshi utusikie.